Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika na viongozi wote wa meza kuu, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaungana kwa dhati na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole za dhati kabisa kwa familia, kwa wapendwa, kwa ndugu na kwa Watanzania wote ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na kifo cha rais mstaafu wa awamu ya pili, mzee wetu, baba yetu, babu yetu Ali Hassan Mwinyi. Mimi wakati hayati anamaliza muda wake wa uongozi mwaka 1995, mimi nilikuwa darasa la 5, na wakati anaingia madarakani nilikuwa na miaka isiyopungua kama 4 au 5. Kwa lugha nyepesi, anaondoka duniani akiwa amekwisha panda mbegu kwa generation ya tatu. Sisi kama wajukuu zake ambao tukikiri mbele hapa kwamba kuna kitu tulichojifunza, tutakuwa ni waongo, kwa sababu tumemuona baada ya maisha ya uongozi na kuweza kujifunza mfumo wa maisha yake ambayo kwetu imekuwa kama tunu ya uongozi na silaha kubwa katika kusaidia uongozi kwa taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, mzee wetu Mwinyi alikuwa ni mkazi wa mkoa huu na wananchi kwa ujumla wameguswa na wamesikitika sana, lakini yote hii ni kwa mapenzi ya Mungu. Zawadi ya maisha aliyoyapata ni umri mrefu ambao sisi leo tukijitazama sidhani kama tunaweza tukapiga hatua hizo, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye aliyeamua haya, nasi tukapata faida ya kujifunza kutoka kwake kwa mema mengi aliyolifanyia taifa letu. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku ya kesho tutaungana sote kwa pamoja pale Zanzibar ili kuhakikisha mpendwa wetu tunamsindikiza mpaka kwenye nyumba yake ya milele. Na kwa hapa Dar es Salaam masuala yote ya usalama yako sawa na wananchi wote wameingia wakiwa salama, na tunauhakikishia umma kuwa watatoka pia wakiwa salama inshallah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na yote yatakwenda vema. Na baada ya kusema haya, narudia tena, poleni wa Tanzania na pole sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa msiba huu mkubwa ambao si wako tu, lakini ni kwa taifa lote la Tanzania kwa ujumla wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Anayefuata hivi sasa ni Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu. Kwa heshima na taadhima, karibu mzee wetu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mama Siti na familia nzima ya Mzee Mwinyi, ndugu viongozi wote mlio hapa na ndugu wa Tanzania. Leo ni siku ya majonzi makubwa kwa kuondokewa na Mzee Mwinyi, lakini pia ni siku ya kusherehekea maisha yake. Mzee Mwinyi Alitumikia taifa refu na alisaidia taifa katika juhudi zake za kuleta maendeleo. Mzee Mwinyi aliposhika uongozi wa nchi hii, tulikuwa na matatizo makubwa kwa upande wa uchumi na tulikuwa na matatizo ya kisiasa. Kabla ya kushika uongozi huko nyuma, yalikuwa yametokea matukio ambayo yaliathiri juhudi zetu za maendeleo. Kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, vita ya Uganda, kupanda kwa bei ya mafuta kulifanya uchumi wetu ukadorora. Na aliposhika uongozi, hali ilivyokuwa wakati huo ilikuwa ni mbaya sana. Sasa hivi tuna upungufu wa sukari, tuna matatizo ya umeme, tuna matatizo ya maji, lakini matatizo tuliyonayo sasa hivi ni madogo sana ukilinganisha na wakati Mzee Mwinyi aliposhika uongozi wa nchi hii. Alikuta nchi ilikuwa na upungufu wa mafuta na shughuli za kiuchumi za kijamii zilikuwa zinakwama. Alikuta nchi haikuwa na bidhaa madukani. Wakati huo tulikuwa nasema bidhaa adimu. Alikuta nchi ina upungufu wa chakula, na katika mazingira ambayo hatukuwa na rasilimali za kutosha, Mzee Mwinyi aliunda timu ya kumsaidia ili kupambana na matatizo ya uchumi. Mimi nilikuwa ni mmojawapo katika hiyo kama msaidizi wake number 1, na kwa kipindi kama cha miaka 3 tulifanya kazi usiku na mchana, na matunda yake chini ya uongozi wake, baada ya miaka 3 hali ya mafuta ilikuwa imerejea yake ya kawaida. Bidhaa zilikuwa zinapatikana ikiwa ni matokeo ya ruksa, na njaa, wananchi walikuwa wamelima. Baada ya miaka 3, tatizo letu halikuwa upungufu wa chakula, tatizo letu ilikuwa upungufu wa hifadhi. Kwa hiyo baada ya miaka 3 Mzee Mwinyi alikuwa ameliongoza taifa likatulia, na tukaanza safari ya maendeleo. Lakini kulikuwa pia na matatizo ya kisiasa. Wote mtakumbuka mwaka 84 tulikuwa na matatizo Zanzibar. Mzee Mwinyi baada ya rais wa Zanzibar kujiuzulu, Mzee Mwinyi alipewa mzigo wa kwenda kuituliza Zanzibar, na kwa miaka 2 aliituliza Zanzibar. Lakini matatizo ya kisiasa bado yalikuwapo. Kwa hiyo kufika mwaka 88 kulikuwa na mpasuko wa uongozi katika nchi yetu, hata baadhi ya viongozi wakajiondoa kwenye chama kilichokuwa kinatawala. Ni wakati huo huo kulikuwa na vuguvugu la kuleta mabadiliko ya kisiasa, sio hapa ndani tu, lakini dunia nzima. Mzee Mwinyi aliunda tume ya Nyalali ikaleta mapendekezo. Haikuwa rahisi kufikia uamuzi ni mabadiliko ya aina gani, lakini chini ya uongozi wa Mzee Mwinyi maamuzi yalifanywa, na wakati wote ule mageuzi yalikuwa yanafanywa kwa kuzingatia kwamba Tusije tukahatarisha umoja wetu, mshikamano wetu, amani yetu. Mzee Mwinyi aliwekea mkazo hilo, na ndio maana mabadiliko makubwa yalifanywa, lakini nchi ikabaki imetulia. Mzee Mwinyi alikuwa ni kiongozi mkubwa, lakini Mzee Mwinyi maisha yake alibaki mtu wa kawaida. Sisi wasaidizi wake, ama tulikuwa tunamuona kama kaka yetu, ama tunamuona kama baba yetu. Tunamheshimu lakini hatumuogopi. Tuna wazo, hata ukijua mzee labda ana wazo tofauti, huogopi kwenda kumshauri. Alikuwa anasikiliza sana ushauri, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni juu yake kufanya maamuzi yale magumu, na aliyafanya. Ni kiongozi ambaye alitumikia nchi hii kwa uaminifu, kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu, lakini akabaki ni mtu wa kawaida. Tuliojifunza baada ya uongozi amebaki, sasa tunampoteza, lakini aliyokuwapo ilikuwa ni mfano unaoishi wa kiongozi, na hilo ndio tutaendelea kumkumbuka kwamba aliingia kwenye uongozi katika mazingira magumu, akaweza kuongoza taifa likatokana na matatizo hayo, lakini akabaki na utu wake. Wote kama ilivyosema mwanzo, tunaomboleza, tumuombee roho yake iwekwe pema mahali peponi, lakini pia tusherekee kwamba tulipata bahati ya kuwa na Mzee Mwinyi. Asante sana.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi CCM, naomba sasa kumkaribisha Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Karibu.